Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inayokuletea wewe habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Nashukuru sana kwa sapoti unaendelea kutuonyesha kwa kuview, kucomment, kulike na kushare. Basi kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, basi nikukumbushe tu kusubscribe, na kama haujui namna kusubscribe, hapo chini kwenye description kuna button nyekundu ambayo ina maneno ya rangi nyekundu yameandikwa subscribe, itabidi ubonyeze, na baada ya kubonyeza basi moja kwa moja itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza. Ukibonyeza hapo utakuwa ushajiunga na channel hii ya Burudani Plus. Basi moja kwa moja nikupeleke kwa yaliyojiri huko FIFA baada ya vurugu zilizotokea kati ya mechi ya Simba na Waarabu pale Benjamin Mkapa. Simba kugharamia uharibifu wa baada ya mechi ya CAF ambapo ushindi waliopata siku hiyo ilikuwa ni 2-0 katika mechi ya toa makundi kombe la Shirikisho dhidi ya SC Sfaxien kwa Mkapa umebukiwa na vurugu zilizozuka uwanjani hapo. Hivyo kwa taarifa fupi tu, baada ya vurugu hivyo hiyo, Waarabu waliamua kuandika barua yao kupeleka FIFA, na FIFA baada ya kuipokea barua ile wakafanya uchambuzi wa kina kabisa kuhusu tukio lile na kuangalia kabisa nani aliyefanya vurugu na kumfanyia mwenzie. Hivyo baada ya uchambuzi, inasemekanika kwamba Simba ndio walioanza, mashabiki wa Simba ndio walioanza kufanya vurugu mashabiki wa timu pinzani, ambapo timu pinzani walivyoanza kujihami, basi Simba wakaamua kuanza kung'oa viti, hatimaye kuharibu uwanja. Hivyo FIFA imeifungia Simba, inasemekanika itaifungia Simba miaka 10 bila kushiriki michuano hiyo na pia bila mashabiki kuingia uwanjani. Hivyo tunasubiri taarifa rasmi ya CAF tuone watalichukua hatua gani kwenye tukio kama hili.